Kutaka radhi ama kuomba msamaha. Hivi wanaume kweli ni kuto kuomba msamaha? Yaani kwamba kwa sababu wewe ni mwanaume ukikosea unapoomba msamaha basi pale umekuwa sio mwanaume. Hivi ni kweli? Sio kweli. Kwa sababu kama ambavyo mwanamke anakosea na mwanaume pia anakosea. Wanaume wengi sasa hata anapokosea yeye anakwambia yaishe tu. Mimi naonaga baba wengi akikosea yaishe, sasa si yaishe. Wewe huwezi ukamaliza mambo kwa kumwambia mke wako yaishe. Unapogundua kwamba umekosea, hata kama wewe ni mwanaume, mwambie mke wako nisamee mke wangu, nisamee mpenzi wangu. Kweli katika hili nimekosa, nisamee mke wangu. Sasa wanaume wengi hawaombaji msamaha hata wakikosea, wakidhani kwamba kuto kuomba msamaha ndio wanaume. Wanaume sio kuwa mjeuri, wanaume sio kuwa mkaidi, wanaume sio kuwa mbabe. Wanaume ni akili. Yaani kama mwanaume tumia akili, sio kutumia ubabe. Sasa mara nyingi wanasema mimi mke wangu bwana haniamini tu. Simu yako kila mwezi sijui kila wiki unabadilisha password, nini unachoficha humo kwenye simu yako? Sasa kwa nini mke wako asiwe na maswali juu yako? Yaani hizo password unabadilisha utafikiri labda wewe jambazi. Unaogopa nini? Kuna vitu gani kwenye simu yako baba ambavyo hutaki mke wako ajue? Kuna nini huko mwenzetu? Sasa wakati mwingine mazingira hayo wewe mwenyewe ndio unayatengeneza. Na ndio maana mke wako wakati mwingine anakuwa na maswali mengi. Mwingine baba, yani ukigusa simu yake basi ni shida. Atapaniki, moyo utaenda mbio, kuna nini humo? Hivyo vitu ndivyo vinafanya wake zenu wawe na maswali. Lakini kama utaacha vitu ukawa huru, ukawa mwaminifu, ukawa wazi kwa mke wako, kwa nini mke wako asikuamini? Atakuamini tu. Ninyi wenyewe wanaume mnatengeneza mazingira ya kutokuaminika. Simu unatoka unaenda kupokelea nje. Hivi hiyo ni simu gani ambayo wewe unaogopa kuongea nayo mbele ya mke wako? Ina nini? Sasa kwa nini mke wako asiwe na mashaka na wewe? Mimi nadhani wanaume mwache kona kona nyingi, hazifai. Kwenye swala la mahusiano uaminifu ni kitu cha muhimu sana. Wanaume pia wamekuwa ndio wanaongoza kwa kukosa uaminifu. Sasa lakini mwisho wa siku anasema mimi mke wangu hana imani. Kwani hela ya kula simpi? Hivi aliyekwambia mke wako alikuja kwako ili apewe hela ya kula ni nani? Umeambiwa alipokuwa nyumbani kwao alikuwa hapewi chakula, nani alikwambia hivyo? Wewe si ulimkuta ni mtu mzima, ina maana miaka yote wewe ndio ulikuwa unamlisha. Unavyomwambia mimi nimekupa hela ukanunue nguo, kwani wakati unamkuta alikuwa anatembea uchi, si alikuwa na nguo? Zile nguo ulimnunulia wewe. Wanaume mwache mambo hayo. Ambia mke wangu sasa wewe kama ni hela nakupa, una wasiwasi wa nini? Mke hakufuata hela kwako, alikufuata wewe. Kwa hiyo wewe ukiwa unamzingua au wewe ukiwa na kona kona nyingi, lazima shida tu itatokea. Yeye anakuhitaji wewe, wala hahitaji pesa. Kwa acha kujifariji kwamba hela nampa lakini haliziki. Wewe hata umpe hela lakini usipokuwa mwaminifu, ukiwa na indicator zinazoonyesha kwamba wewe sio mwaminifu, lazima tu kutakuwa na migogoro hapo. Lazima wewe ujionyeshe kwamba ni mwaminifu kwa mke wako na utengeneze mazingira ya kumfanya mke wako akuamini. Usitengeneze mazingira yanayomfanya mke wako kila wakati awe na maswali na wewe. Unajua wakati mwingine ni vile wanawake hawazungumzi kwenu wanaume, lakini wamama wana maswali mengi sana na waume zao. Wakati mwingine mnawatengenezea mazingira magumu sana kwenye saikolojia zao. Hata wakati mwingine hivyo vitu haviko kwenu, lakini tu kwa sababu ya mazingira fulani mnayoyatengeneza mnawafanya wanawake kuwa na maswali juu yenu. Hebu acheni mambo ya hivi wanaume. Acha kona kona nyingi. Hebu muwe watu ambao mmenyooka tu. Yaani wewe mtu ambaye tu umenyooka, mambo yako yako wazi, mwache kona kona nyingi. Acha kuchelewa nyumbani bila sababu za msingi. Hayo mambo ndiyo yanampa maswali mke wako. Acha kuficha ficha simu yako. Acha kwenda kuongelea chooni na simu. Hivyo vitu ndio vinaleta maswali. Lazima uwe wazi kwa mke wako. Na mke wako afike mahali ya kuamini. Unajua hakuna kitu kizuri kama mke wako kukuamini. Na mwanamke akikuamini anakuaminigi mazima. Hata mtu amwambie nimemfumania mume wako, akikuamini mwanamke amekuamini. Na atakutetea, atakukingia kifua. Lakini wenyewe ninyi wa baba mnaotengeneza hayo mazingira ya wake zenu kutokuamini. Kwa hiyo mwache mambo ya kuweka password kila siku unabadilisha kwenye simu, kuna nini? Mambo ya kuhesabia hela chooni, mambo ya simu kwenda kuongelea nayo nyuma ya nyumba, kuna nini? Uone hayo ni mazingira yanayoleta sintofahamu kwa mke wako. Kwa hiyo ukiachana na hayo mambo, nina uhakika mke wako atakuamini na hatakuwa tena na mashaka na wewe.